You date to marry, not to do other things, yeah.
Would you marry her? Would you date her first of all? Kushikia, that's very short. Would you date Hannah Benta?
Yes, if I'm okay, yes. Yeah.
Nishakwambia I'm taking a break.
Oh, that's the reason why you're taking a break.
Yeah.
You're trolled for what? What did you do this time?
It's about Baba T and I'm tired.
Ah.
Wadau, bado mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao pale, tukizidi kuona kwamba Hannah Benta na Baba T hao ndio the talk of the town wiki ambayo imeweza kupita na wiki hii ambayo tumeanza rasmi, hawa ndio the talk of the town, bado wanazidi kuzungumzwa kwenye mtandao. Sasa tukizidi kuona kwamba hata kwenye interview iliyofanywa pale na Obinna TV tuliona kwamba Hannah Benta alielezea kwamba yeye hamdate huyu Baba T. Watu waache kuzidi kutoa mambo maji mambo kwamba hawadate, lakini fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, hauwezi jua, maana wawili hao wamekuwa karibu sana. Hannah Benta amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kwa huyu ambaye ni Baba T, na hata amekuwa akizidi kumlindia mtoto wake Talisha. Lakini Wakenya ni nani? Wakenya wamekuwa wakimtroll wakisema kwamba anajipendekeza kuelekea kwa huyu ambaye ni Baba T, kitu ambacho kwa kweli mpenzi mtazamaji tunazidi kuona kwamba wanamtandao wamekuwa wakizidi kusema kwamba Hannah Benta ndiye ambaye anajipendekeza kwake Baba T. Wadhania kwamba ni hivyo kweli mpenzi mtazamaji, ni hivyo kweli ama tu ni mitandao inazidi kuchambua mambo ambayo hawaelewi? Fahamu kwamba fika kwamba Baba T mwenyewe pia alikuwa amezungumza hapo awali akisema kwamba yeye hamdate Hannah Benta. Je, kuna kaukweli ambayo tunaweza kufichwa ama kuna mambo ambayo yamekuwa yakizidi kuendelea ambayo sisi hatuwezi kufahamu? Maana hauwezi jua kitu ambacho kinaendelea hata kama wanaifanya pale kwenye media, huenda wanaifanya kwa njia ya kupata views ama followers, lakini kwa ukweli wa mambo tuliona kwamba Hannah Benta mwenyewe aliongea kwamba yeye hamdate huyu ambaye ni Baba T, lakini tunajua ukweli wa mambo kwamba mambo yanazidi kuchemka na wawili hawa basi haujui labda wanadate na hata pengine walifanya tendo la abacha. Zidi kufuatilia habari zetu mpenzi mtazamaji za NKC Media. Fahamu kwamba hapa ndipo pahali ambapo unapata upeo wote wa habari ambayo inapepea kama kasi kwenye taifa la Kenya. Jina langu ni Collins Kebaso.